Kwanza wewe na Nikki mlikutana vipi yani? Kwa sababu Nikki pia ni moja kati ya mtu ambaye waga na love sana na ana appreciate yani kama kitu kiko yani kitu kime kizuri yani anatoa maua yake na vitu kama hivyo au vipi?
Mimi sio kwamba hiyo verse ya Vina Mpaka Uchina alipoisikia Nikki ilikuwa ndio mara ya kwanza kunifahamu. Hapana, mimi, Nikki na Maalim Nash tuna wimbo ambao tumerekodi 2008 na 9.
Kabla ya M-Lab.
Hamna M-Lab, yani M-Lab sidhani kama kuwa na M-Lab 2008 na 9.
Kwanza M-Lab 2009 2010.
Inaweza kuwa ilikuwepo. Sijui Nikki walikuwa sign tayari M-Lab, lakini nadhani walikuwa hawajasign.
Maana Nikki M-Lab ameingia 2009 kuingia 2010.
Nahisi nadhani ilikuwa bado, yani M-Lab haijawaingiza kama recording artist wa label, ilikuwa bado.
Kama yeah.
So tulifanyia BOP kwa Lindu 2008 na 9. Kwa sababu kipindi hicho tunachana tu pale pale British Council. Yani ilikuwa bado hayo mambo ya Nikki ameenda M-Lab sijui nani, sisi tuko sijui Tattoo wapi wapi, hapana. Ilikuwa bado hivyo vitu, yani tupo tu tuna hang hang, kila mtu anapambana anavyoona anaweza kufika mahali afanye.
Bado mko
Kwa hiyo tulifanya huo wimbo mimi, Nikki na Maalim Nash hiyo mwaka 2008 na 9. Ushaelewa? Wimbo ambao mpaka kesho tukisikizaga sasa, ai!
mliwachia
Bwana hamna, ila tulitumiwa late kwa sababu huyo Lindu ambaye alituproduzia wa pale BOP ambaye ndo alifanya Kimbia Faster ya Kinalanga na Babu, Lindu ndo alifanya na Tubu ya Chidi Benz, Usipime ya Babu wa Kitaa.
yeah.
Lindu alifanya muziki mengi ambayo watu wengi unakuta wanasikia lakini wanaweza wasijue kwamba nani ameyaproduce. Kwa hiyo BOP ndo studio ambayo alikuwa akifanyia kazi. So mimi niliintroduciwa kwa Lindu na Nash. Kwa namjua Nash kwenye hizo movement kama nilivyosema, Nash alikuwa anajulikana na wengi.
Yeah.
Kwa hiyo akamwambia Nash, tafuta bwana hao wenzako madogo wanaochana chana waniletee hapa tufanye kitu kimoja. Ndio Nash akanipeleka mimi na Nikki akaja tukafanya wimbo ka hujatoka. Kwa hiyo kila mtu akaendelea na maisha yake yote. Tukaja kutumiwa juzi, yani tukawa watu wazima ndo tunaambia bwana huo wimbo mnaokumbuka. Kwa hiyo mimi na Nikki tumeanza kufanya kazi miaka mingi sana kabla hata tujawa hivyo washikaji yani. Lakini kwa sababu wote tuliaminika kwa nyakati hizo, tulipata fursa nyingi ambazo zinafanana. So baadaye wao wakawa huko M-Lab, wakaanza kufanya kazi kama wako signed, na sisi baadaye mimi Nash tukafanya kazi rasmi na Tattoo Records.
Ni kitu gani ambacho unakikubali zaidi kutoka kwa Nikki Mbishi? Yani kitu ambacho yani Nikki Mbishi akitajwa kwako P the MC kinakuja moja kwa moja yani.
Hiyo toka namfahamu Nikki mpaka sasa ni mtu ambaye ukitaka kufanya naye kazi, collaboration, unajua kabisa atakacho kideliver Nikki ni knowledge, ufahamu. Nikki anapenda kila wakati watu wawe wanafuatilia mambo.
Uende deep, uzame ndani, yeah.
Uende deep, yani usiwe tu unasikiliza una relax tu unaenda nyumbani. Mimi nataka ukitoka hapa uende ukafanye research ambacho umekisikia kwangu. Ushaelewa? Yale mambo si nini Kondoleza, rice. Inabidi ukamgugo Kondoleza ni nani? Ushaelewa eh? Atakuja atakwambia wimbo unaitwa labda nini nini nini.
Labda tuseme kijusi pia.
Kijusi, utaiona hiyo dhana anaiongelea kijusi ni kitu cha namna gani, ushaelewa.
Sauti ya jogoo yenyewe.
Ehe, Da Vinci Code, unaanza Da Vinci kwani ni nani? Yaani Nikki anapenda kudeliver kitu ambacho kitakufanya wewe ukitoka kumsikiliza uende ukafanye research ya mambo. Kwa hiyo toka namfahamu ndio namna ambavyo mimi nimemcategorize Nikki hata kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tukutana kwenye ngoma yoyote, let's say labda Umiza Ndonga, ushaelewa. Anaweza akasema labda nipeni msosi kwenye bonge la bakuli, nishibe nifanye ujenzi, John Pombe Magufuli. Wakati huo Magufuli, rest in peace, alikuwa waziri wa ujenzi, sio rais tena.
Yeah. Wa ujenzi, yeah.
Kwa hiyo wewe pata picha, mtu anamfahamu waziri wa ujenzi na namna anavyopiga kazi, ushaelewa?
Yani yeah.
Umeona? Kwa hiyo ina maana mtu anaweza akasema huyu John Pombe Magufuli nani? Akafuatilia, kumbe ni waziri wa ujenzi na vitu kama hivyo. Lakini kesho watu wamekuja kusema Magufuli anapiga kazi kawa rais.
Yeah.
Nikki kajua Magufuli anapiga kazi tangu akiwa waziri. Kwa hiyo anakulazimisha nenda kagugo hivi vitu unavyovisikia kwangu vitakupa faida ya baadaye, yani na wewe ukae sehemu useme najua hichi, najua hichi, kwa sababu Nikki alikufungua na wewe ukifahamu. Ni mtu wa hivyo.
Yes, of course, Songa pia tuwaguse baadhi ya watu ambao wafanya nao kazi. Songa akitajwa kwako ni picha gani ambayo inakuja kwako moja kwa moja kutoka kwa Songa?
Songa comic, yani ana ucomedy ndani yake. Mkifanya kazi na Songa tegemea chochote kitakuchekesha at any time, ushaelewa. Kwa Songa ni mtu ambaye mtafanya kazi hata ikiwa serious vipi, lakini anaweza kutengeneza namna ambayo msikilizaji itamfanya pia acheke.
Afurahi, ushaelewa? Anaweza akatoa akaweka line labda mtoto tu ndo huwa anajua kuwa baba hajambi. Sasa unaanza kuitafsiri maana yake, utacheka, lakini ukitafsiri maana yake ni kuwa mtoto anaamini baba akosei.
Lazima utacheka ile. Baba.
Yani ndio maana rahisi au maana common. Mtoto huwaga anaamini mkubwa au baba akosei, lakini kumbe baba pia anafanya makosa yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukimsikiza Songa anaweza kukuletea kama kichekesho, lakini ndani yake ina ujumbe wa kukufundisha jambo. So huwa namtafsiri Songa wa namna hiyo. Ukikutana naye kwenye ngoma lazima atakuletea kitu fulani kataka kuchekesha tu. Yes.
Kwenye uandishi pia Moko wa Miujiza, One Thing Incredible. Akija kwamba kuna project tunataka tufanye, kitu gani ambacho kinakuja kwako moja kwa moja kutoka kwa One?
Art, One anaheshimu sana uandishi. Anaheshimu sana michoro yake mno. Kwa hiyo unapokutana na One, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe aware nacho ni kwamba atakuja kukuchorea sana. Ushaelewa? Na hiyo ndio ufanisi wake mkubwa ulipodondokea hapo. Ni mtu ambaye anapenda sana kuchora, pattern zake ziko very creative. Kwa hiyo najua nikikutana na One sehemu yoyote, hicho ndo kitu ambacho kitanifanya niwe nacho, intention yangu idondoke sana kwenye upande huo.
Ni line gani ambayo waga unaikubali sana kutoka kwa One? Najua unazo nyingi sana na zinakuja ni nyingi.
Kuna rapa mwenye akili na rapa batili, rapa anayepata kisaka na asiyepata kisaka dili. Tofauti kati ya rapa wa kwanza na rapa wa pili, wa pili anataka umasta kabla hajapata umahiri.
Yeah.
Umeona pattern hizo?
Yeah.
Kwa hiyo, yani kwa hiyo line tu mtu anaweza akaelewa One ni mtu ambaye anaheshimu uandishi wake kiasi gani. Ushaelewa?
Of course ukichana na One, Stereo Singa Singa Chunda Badi Maradona bwana, sasa hivi anaongeza masters bwana. Kitu gani ambacho kwenye uandishi unakikubali kutoka kwa Singa Singa?
Stereo ni pronunciation, ule usikivu, yani ufasaha, yani na kutamkia na kukuongelesha kitu ambacho unakisikia vizuri, very clear, yani hauna haja ya kuuliza hapa katamka neno gani au kasemaje au kamaanisha nini.
Fasaha fulani yeah.
Kwa Stereo yeye kwenye uperfection wa ufikishaji wa delivery hapo amebobea mno mno, yani hawezi kukosea kwenye hilo.
Mbaya.
Kwa hiyo ukikutana na Stereo jua kwamba yeye atakachokufanya wewe uwazie zaidi, kama mwalimu wa Kiswahili yani kwamba mimi nitaenda kukuwekea maneno ambayo watu watayasikia clear.
Kama mwalimu fulani wa Kiswahili yani.
Kwa hiyo wewe usiposikika clear imekula kwako. Kwa hiyo unakuwa aware kwenye eneo hilo.
Yes, tukimzungumzia pia zaidi pia.
Sasa Zaidi yeye ni mchafuzi. Zaidi ni vuruga, yeye anajiita vuruga flows. Yani Zaidi yeye anataka usinielewe ila uenjoy tu.
Nikuchanganye tu enjoy, yeah.
Yani sitaki unizingatie, mimi nataka uenjoy tu. Ndio Zaidi ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni mtu fulani anataka, kwa sababu unajua Zaidi mentors wake au tunasema wale watu wanaomuinspire, tunasema anaowapenda, wanaomvutia ni watu kama kina Saigon, ushaelewa, Jose Mtambo, ya, au ni watu fulani ambao wanaweza yani wewe usikie tu nilichokifanya uenjoy.
Saigon, yeah. Mtambo, yeah.
Hakuna haja hata kuanza kusema ah, mbona kama sijamuelewa maana yake. Yaani Jose anaweza kaongea maneno hapa hata maana yasiwe nayo, lakini tu ukasema huyu amefanya hivi ili mradi tu mimi ni sio niseme, yani kunichanganya kidogo, kunichangamsha akili. Ushaelewa eh. Kwa maana nakupa pilipili kidogo, yani sawa, pilipili haina faida ndio, lakini ukila msosi ili unoge mwe washwa washwa kidogo mdomo. Ushanielewa? Kwa hata Zaidi ana hiyo, yani kwamba mimi nakuvuruga vuruga tu, mambo mengine.
Shout out pia kwa Sinza Star Mansuri, sasa hivi ana miaka 20 kwenye game na of course ana ngoma yake ambayo inaitwa Yeah. Amezungumza vitu vingi zaidi kwenye uandishi pia. Mansuri kwako ni mtu wa namna gani ambavyo unavyomtafsiri?
Mansuri ni mtu ambaye anaipambania legacy. Yani kila anachokifanya au kila anachokiandika huwa anakiwazia kuwa alama ya kumpa ulegendari. Yani kwamba hichi anachokifanya kesho na kesho kutwa kiongelewe kama brother amefanya jambo. Ushaelewa? Yani isichukuliwe tu kuna rapper amefanya kitu. Kwa Mansuri anaitengeneza zaidi heshima ya rap yake kwenye kila sehemu anapohusika. Hicho ndo anachokizingatia zaidi kwa namna yote ambayo mimi nimemsoma.
Kwa rappers ambao pia mliwa inspire kina Mexico Taze, vipi Max unamwonaje? Kwa sababu sasa hivi ni moja kati ya rapper pia ambaye anatuwakilisha vizuri Tanzania, na of course hakuna mtu ambaye ana doubt naye kabisa kutokana na namna ambavyo uwezo wake wa kudeliver sanaa yake yuko nayo. Wewe ukimtizama Max kwenye swala la uandishi ni kitu gani ambacho kinakuja moja kwa moja kwako pia?
Sasa Max ana vingi sana. Ana vingi kwa maana kwamba art yake ya uandishi ni kali, usikivu, delivery nzuri, na anaifanya kwa namna tofauti, yuko flexible. Lakini pili kubwa zaidi ni kwamba anaweza kufanya bilingual. Try, of course, ni trilingual kwa sababu anaongea mpaka kilugha chao Sri Lanka huko.
Sri Lanka.
Kwa hiyo anapiga Kiingereza, anapiga hicho cha Sri Lanka, anapiga Kiswahili, so yule ni zaidi ya lugha mbili. Na Max anaweza kuwa ni hazina kubwa sana kwenye sanaa ya hip hop na mziki wa rap bongo, kutupenyezea game yetu international.
International.
Ni rahisi sana kwa mtu kama Max. Of course One the Incredible pia, lakini Max ana urahisi mkubwa sana kwa generation hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Mitandao ndio inafikisha vitu mbali zaidi. One alikuwa kwenye kipindi ambacho mitandao haikuwa na nguvu hizo.
Yeah, one. Ile album yake ya Represent Nothing Africa popote ile.
Yes. Yeah, popote of course. One alifanya wimbo kama Gatem.
Yeah.
Ehe, twa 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 twa.
Noma sana. Yeah, hakuna rap yenyewe.
Yani alichana Kiingereza very fluent kwamba unasema huyu wimbo hata tukienda kumsikizisha Drake au Eminem au nani, anashangaa huyu rapper ametokea Tanzania kweli, ushaelewa.
Paradise, yeah.
Lakini kipindi kile hakuna mambo ya mitandao, vitu rahisi rahisi kwenda tu, lakini Max ametokea kwenye kipindi ambacho hayo mambo yapo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa urahisi wa mitandao kupenyeza vitu mbali zaidi kidunia, na kwa art ya Max na language, ana uwezo wa kutufikishia game ya Kitanzania mbali.
Kuna kitu gani pia ambacho unaweza kumsii pia Max?
Kikubwa awe humble, awe msikivu, kwa sababu naamini ili afike huko ambako mimi natamani atufikishie game yetu, kuna watu wanaweza kutokea ambao wanaweza kumfikisha huko. Kwa hiyo sometimes watu wanakuwa wanakuchora wakiona una tabia fulani sio nzuri, yule mwenye uwezo wa kufikisha huko anaacha hapo hapo. Kwa hiyo nadhani Max anahitaji tu kuwa na discipline kwenye game yake. Yaani amini sio anatakiwa kuwa kwa sababu hana, hapana. Yaani aizingatie sana discipline kwenye game yake, naamini itamrahisishia zaidi. Kesho na kesho kutwa utasikia tu kuna collab, kwa sababu kashafanya collab na kina Cassidy, unajua hapo tunaongelea hivyo.
Yeah.
So tutakuja tukusikia rasmi sasa wimbo ambao umeenda kabisa officially, umeachiwa, umefanywa na wasanii wa mbali huko wakiwa na Max.
Yeah. Simu na Matukio ni moja kati ya mradi wako ambao watoto wa kike wengi sana yani ni favorite kwa upande wao na ilipenya sana na kila mmoja yani kuna clips nyingi sana ambazo zilisambaa sana kuhusiana na kazi ambazo zilipatikana kupitia mradi ule. Of course huo ni mradi wako ambao kwa ukiutizama ni kitu gani ambacho kinakuja kabisa kwa unasema bwana, hapa kuna kitu nilikifanya pia.
Utofauti. Wakati nawaza ile idea, nilikuwa nawaza niwe na package nzima ya content ambayo pengine duniani haijawahi kutokea package ya namna hiyo. Sidhani kama kwenye hii dunia kuna package iliwahi kutokea ina miziki inayoongelea mambo ya simu na matumizi. Na wakati simu zimeexist kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo utakuta kuna kawimbo kamoja kama mtu kanaongelea mambo ya simu, mafone tap yale kina Nas miaka hiyo ya 90 80 huko. Unaona, lakini kufanya album nzima ambayo kila mziki unaongelea issues zinazohusiana na simu ilikuwa sio jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi naamini naweza kuwa ni mtu wa kwanza kufanya tape ama collection ya muziki yenye package ya namna moja ya kuongelea mambo hayo.
Yeah.
Naweza kuwa wazo moja.
Wazo moja.
So hiyo ya kwamba wasichana wengi wameipenda kwa sababu baadhi ya miziki inahusiana na mambo ya simu. Unajua wasichana watumia sana.
Simu, yeah.
Yeah, unajua hiyo. Kwa hiyo kuna wimbo kama Photoshoot, mademu wanapenda sana cameras na mafilter manini, mademu wa Instagram, mademu wanapenda kujiweka weka mitandao.
Mademu wa Instagram pia. Afu wanao customer care nini wanaielewa sana.
Customer care of course, emojis, mademu wanapenda sana kuchati kwa vile unajua zile. Kwa hiyo ni rahisi wao kuipenda.
Magrupu admin wanapenda sana umbea umbea kwenye magrupu.
Yes, kwenye magroups. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye dunia ya kisasa ya simu ambayo wasichana ndio maisha yao ya mara kwa mara. Kwa hiyo ni rahisi sana kuipenda ile tape.
Kuna tambo za viwango pia. Listen to kabisa, ni mradi wako bwana, au vipi? Umeonesha pia sana yako, delivery ni nzuri, uandishi mzuri, kila kitu kizuri. Kitu gani ambacho kimekupa consistency nzuri zaidi ya wewe kuwa unatengeneza vitu ambavyo vinakuwa vina surprise watu wengi sana pale ambapo ukisikia Mawenge amekuja na mradi lazima kuna uone maswali mengi, ni kitu gani? Yani kuna question nyingi sana ambazo zinakuja ambapo mtu akipata anakutana na surprise na anaenjoy na vitu vinakuwa kama hivyo.
Tambo za viwango nimetengeneza kwa kujigamba, kama nilivyosema ni tambo, kwa hiyo nimetamba, lakini nimetamba kwa viwango, kwa sababu kuna marapa wanatamba tu kwa kuropoka, umeona bwana, watambi kwa art, ushaelewa? Yaani unatamba kwa art kiasi kwamba mtu akisikia anasema huu kweli ametamba, ushaelewa? Yaani cheki tunabukua na hatudoji, vyeti tunachukua na hatufoji, game tunapindua na hatulogi, songo zenu zinazingua na hazinogi. Yaani unaona hizi pattern za uandishi zimetamba kweli, na zimetamba kwa kutumia skills kubwa kwenye uandishi. Ushaelewa? Tunabukua hatudoji, kwa sababu ukiwa unabukua manake msomi haukimbii masomo. Vyeti tunachukua hatufoji, tunarudi kwenye elimu ile ile, manake baada ya kubukua tumepewa vyeti ambavyo kweli tumepewa. Nyie vyenu mnafoji kwa sababu elimu mlizidoji. Ushaelewa? Game tunapindua na hatulogi kwa sababu watu wanaamini ili game we must inabidi uanze kuwa ushirikina. Wasanii wengi wamekuwa washirikina. Of course ni washirikina wengi.
Wanapoteaga huko. Yeah, na wanapotea sana.
Hatutakiwi hata kuficha, wengi ni washirikina. Kwa hiyo shame on you, wanapenda kushiriki. Wanaamini ndio inaweza kuwafanya wa sustain game, lakini kumbe watu tunaipindua hii game na hatulogi. Ushaelewa?
More than 15 years.
Ushaelewa? Yani mpaka leo bado pia unaonekana uko kwenye mzunguko wa mziki na mtu na watu wanapenda kufanya kazi na wewe.
Na kila rapa anayekuja anakaa.
Yani mimi naweza kupokea simu za collab za wasanii wengi tu ambao ni maarufu, mahiri na wakali, kwa sababu wanaiamini na wanaipenda art yangu. Yaani mtu atafikiria tunataka nifanye collab ya watu wanne watano, katika hao wanne watano lazima napima kwa P Mawenge bwana, kuna ngoma tunafanya nini na nini na nini. Na mimi kwa sababu naheshimu pia art za wenzangu, naheshimu kazi za watu, lazima pia ni participate kwa sababu mchango wangu umeheshimika, acha na mimi nikaiwasilishe sanaa yangu mule. Kwa hiyo nimekuwa kwenye mzunguko kwa sababu mtu atamsikiliza rapper fulani, lakini kwenye kazi za huyo rapper na P yupo. Atasikiliza kitu fulani kwenye kazi ya huyo rapper na P yupo. Atasikiliza huku na huku. So nimekuwa kwenye hiyo cycle kwa muda mrefu, alafu endelevu, yani imekuwa ni kitu endelevu. So ndo hicho nasema hata kwenye tambo za viwango ni ile art yangu ambayo nimewasilisha mule, nimetamba kwa art nzuri, hiyo inazidi kunifanya nionekane bora na updated kila kukicha.
Yes, kuna collabo hii ya Kaza Chief Goodlove pia mliweza kuhusika. Of course ni verse fulani hivi imenyoka sana na of course watu walipenda pia upande huo. Vipi official video plans ziko vipi kwa namna ambavyo unavyomuona Chief Goodlove yuko tayari ku support game ya hip hop, kwa sababu tuna miss sana ma supporters ama wadau ambao wanaweza waka invest kwa ukubwa kwenye upande wa sanaa yetu ya hip hop. Kitu gani ambacho wewe unakiona kutoka kwake, willing yake kwa namna ambavyo alivyowashirikisha nyie, na ilikuwaje pia mkakutana na ukavutiwa kuweza kutia verse pia?
Kwanza nimpe tu maua yake. Of course Chief Goodlove ni mmoja kati ya watu ambao mara kadhaa nimekuwa nikiwasiliana nao. Ushaelewa? Yaani pengine labda mara mwisho kuwasiliana labda ni siku mbili zilizopita. Ushaelewa? Na pamoja na mambo yake mengi aliyokuwa nayo, lakini yeye ndo anakuwa wa kwanza kuanzisha stories. Anaweza tu akasikiliza kitu changu afu akaja akasema, ah, we jamani noma sana hivi. Nini changamoto? Hebu tukae chini. Hebu itabidi tutafutane tukae chini tuongee. Kuna jambo nadhani hapo linatakiwa liwekwe sawa. Yaani wewe inabidi hii sanaa yako iwafikie vizazi vyote, kwa sababu ndio sanaa inatakiwa kusikilizwa na watu. Kwa hiyo hizo sehemu ambazo unaona kuna magap na nini nini humo, inabidi tuangalie magap tunayaondoaje ili sanaa yako ipite kila mahali. Kwa hiyo ni mtu amekuwa akiwa yani very close na mimi kwenye sanaa yangu. Juzi alikuwa ananipa ushauri hapo tena kuhusu kuna mziki wangu aliusikia akausifia akasema nataka ufanye kitu cha namna hii lakini kwa namna hii. Yani ni mtu ambaye muda mwingi ananibunia mpaka mawazo. Kwa hiyo of course mimi ameniambia ameanza kunisikiza muda mrefu na aliwahi kunitumia clip akiwa anachana wimbo wangu si 2018 si 19 anachana verse yangu. Umeona enzi hizo na yeye mwenyewe. Kwa hiyo akaniambia mimi nimeanza kusikiza muda mrefu na napenda sana art yako. Ndio maana hata kwenye hii collab yake katika watu waliofikiria ndio yale ninayosema. Mtu akiwa anafikiria kufanya collab katika wasanii watano wanne wangapi, utakuta P Mawenge naye anakuja kwenye kichwa kwa sababu ya ule ubora ambao watu wanauona kwake. Consistency pia. Kwa akanicheki tufanye kazi na tukafanya. Na kuhusu video sijajua plan yake ikoje, lakini naamini tunaweza kufanya vitu vingi zaidi huko mbele na Chief Goodlove kwa namna tu ambavyo anaipenda na anaiamini sanaa yangu. Yes.
Baada ya tambo za viwango, tunamalizia na Tukusa, kitu gani pia ambacho mashabiki wa hip hop pamoja na mashabiki wa muziki mzuri ambao wanapaswa kuweza kuwa na hamu ya kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinadondoka baada ya tambo za viwango pia
Of course nimekuwa nikifanya kazi kwenye albamu yangu mpya ambayo itakuwa albamu kubwa sana. Kwanza itakuwa na miziki 30. Lakini kwenye hiyo miziki 30 kila miziki 10 itakuwa na content tofauti. Kwa hiyo ni kama albamu tatu ndani ya albamu moja.
ndani ya album?
Ushaelewa? Lakini zote tatu Yaani maana ya 10 hizi na 10 hizi na 10 hizi, na zenyewe zote ukizijumlisha kwenye utatu wake zinajenga maana kuu moja. Ushanisoma? Kwa hiyo watu wasije wakasema, "Ah, kwani usingetoa hii peke yake, albamu hii peke yake?" Yaani hizo album zote tatu nataka ziwe sehemu moja, na zote tatu zikiungana zinatengeneza maana moja. Kwa hiyo ni kitu kizito kikubwa na kinahitaji utafakari ya kina kidogo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu nilikuwa nikifanya hii album kwa muda mrefu na imeshirikisha watu wengi, umeona bwana, na pia ina cost sababu watu wengi manake lazima na gharama ziingie, investment ya kutosha na nini.
Investment ya kutosha.
Kwa hiyo naifanya kwa nyakati, yani nikifanya, nikipata muda nafanya. Sasa hivi nasema ngoja nitulie. Hata hii Tambo za Viwango imetoka katikati ya maandalizi ya ile, kwa sababu kwenye ile hakuna wimbo wote wa Majigambo. Hiyo album, yani hizo content tatu 10 10, hakuna ambayo inahusu Majigambo kabisa, zote hazihusu Majigambo. Kwa hiyo nikasema nitoe kwanza tape yenye mambo ya Majigambo, ndio ile Tambo za Viwango, ili nimalizane na mambo ya Majigambo kwenye albums, kwenye collections. Nitakutana nazo kwenye singles zile za kutoa tukuachia, lakini kwenye collections nimemaliza na concentrate na collection hii ambayo ina hivi vitu vitatu vya 10 10 vyenye maana kuu moja. So watu wajiandae, kwa hiyo itakuwa very massive, kubwa, very creative, lakini ina mangoma mengi kama nilivyosema, ngoma 30. Kwa hiyo watu wajiandae.
Mawenge bana ana vitu vingi sana na hatuwezi tukamaliza sasa hivi bwana, au vipi? Shout out kwa time yako my brother. Hip hop sana tumeenjoy Tukuza, kuna vitu vingi sana na of course mimi nikwambie kwamba unaweza ukasubscribe hapo chini, ukashare pia, kucomment, kwa sababu hii ni VOT Media, always tumechangamka. Peace with Vibe Man Ben the MC nilikuwa hapa, Mawenge pia tulikuwa naye hapa. Hala.